Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna haja ya kupeana nasaha kabla hatujaingia katika dua na maelekezo. Wanadamu tuliokuwepo katika dunia, kwa hakika ipo siku ambayo tutasimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mahakama hiyo ipo siku ya Kiyama. Tunaposema kiyama tunakusudia kisimamo, kisimamo ambacho yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu wote tutasimamishwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitobaguliwa ulikuwa na dini gani wala ulikuwa na rangi gani. Tutasimamishwa siku ya Kiyama tukalipwe kwa yale ambayo tuliyoyatenda katika maisha ya duniani. Kwa hakimu wa mahakimu Mwenyezi Mungu, kwa hakimu asiyekuwa na dhulma. Kuna watu leo mahakimu katika dunia, lakini uhakimu wao unatokana na dhulma. Wako tayari kumdhulumu mnyonge na kumpa haki asiyokuwa na haki hali ya kuwa ana pesa. Wapo watu katika sisi tushadhulumiwa sana na tunaitafuta haki yetu, ukweli wa kuitafuta, na hatupati haki yetu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna pesa wala hatuna uwezo. Rushwa imetawala. Aliyekuwa na haki hapewi haki, asiyekuwa na haki anapewa haki. Anatokea mtu anakupiga, umeumia na midamu inatoka, lakini yeye aliyekupiga anawahi kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Ukienda wewe na midamu inakutoka, polisi wanakusweka ndani kwa sababu taarifa yako ipo pale kwamba wewe mkorofi, japo midamu inakutoka na wewe ndio umepigwa. Duniani hakuna haki kama sio kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Hatuwezi kupata haki hata siku moja, tusidanganyane. Leo ukiwa na nia ya kumuumiza mtu kwa mahakama tulizokuwa nazo unaweza. Nitachofanya, nitaenda kushtaki kwamba Abu Jadawi amenidhulumu milioni 15. Mahakama watataka ushahidi. Nitatengeneza watu wanne ambao waliothibitisha kwamba wao waliokuwepo wakati kipindi kwa Abu Jadawi ananipa pesa. Sijamfunga? Nauliza, sijamfunga? Duniani kuna sheria, kuna haki. Ukitengeneza watu watano sita, mkaenda mahakamani wakathibitisha jambo kwambalo wewe umefanyiwa, basi tayari sheria inachukua mkondo wake.
Lakini katika watu ambao watapata matatizo siku ya Kiyama mbele ya Allah ni hawa mahakimu tulionao katika dunia wasiotaka kutenda haki. Ndio maana Mungu anasema alaisa Allahu bi ahkamil hakimin. Je, hakuwa Mwenyezi Mungu ni hakimu wa mahakimu? Juzi nilikuwa namsikiliza jaji mkuu. Kibinafsi nimependezwa sana na maneno yake, na nimependezwa sana na busara zake, na namuombea sana kwa Mungu akamatane na uzi ambao kaanza nao. Amediriki kusema wazi haki, amediriki kusema wazi watu wanaonewa, amediriki kusema wazi wapo mahakimu hawatendi haki kwa sababu ya kuwaonea wenzi wao. Mara nyingi mi huwa nasema cheo ni dhamana. Shika maneno ya Kiarabu yanayosema maadama lighairika ma waswala ilaika, lau kama cheo kingekuwa kinadumu kisingekufikia wewe. Cheo kingekuwa kinadumu usingekipata. Wakati una madaraka na cheo, jaribu kuzingatia hiki cheo ambacho mimi nilichokalia au hiki kiti ambacho mimi nimekalia, walishapita watu wangapi wakakalia hiki kiti? Ukijiona wewe rais, piga mahesabu marais wangapi wamepita. Ukijiona wewe mkuu wa mkoa, piga hesabu walipita wangapi mpaka ukakipata wewe. Ukijiona wewe IGP, piga hesabu wamepita wangapi mpaka ukakipata wewe. Na ukijiona wewe RPC, sharti upige hesabu wamepita wangapi mpaka ukakipata wewe. Hata ukijiona wewe shehe wa mkoa, piga hesabu walipita wangapi mpaka ukapatikana wewe. Basi jua maadama lighairika ma waswala ilaika, lau cheo kingekuwa kinadumu kisingekufikia wewe. Leo mtu akiwa na cheo anatunyanyasa sana, au unaogopa? Mtu akiwa na kijisenti anatunyanyasa sana. Mtu akiwa na uwezo anatunyanyasa sana. Leo kubambikiana kesi ni kitu cha kawaida. Leo aliyekuwa juu mwenye madaraka kumwonea mnyonge ni kitu cha kawaida, wala hawafikirii. Na maana kuna baadhi ya nyakati mimi nasema wakati tunachagua viongozi wa kutuongoza, sharti tutazame kiongozi gani ana uwezo au kiongozi gani angalau ana imani ya kumjua Mungu wake. Kiongozi akimjua Mungu atatufikisha. Kiongozi asiyemjua Mungu atatuonea. Sio, mnanielewa Waislamu? Kwa nini nasema maneno haya? Kiongozi anakuwa na madaraka, unadhani bila kumjua Mungu nani atamsimamia mbele? Unachofanya unamuonea Sheikh Shafi, nani atamsimamia mbele? Unaamua kumsimamia mbele? Si anaweza kufanya kile anachokitaka, hakuna kumuuliza mtu. Lakini akiwa kiongozi ana hofu na Mungu, si anajua kwamba Mungu ili swala mimi atafanyaje? Ataniuliza. Anakoma pale, hasogei mbele. Siku moja wakati namtazama Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, anazungumza sijui na watu wa mabenki, sijui watu wa kitu gani wale, alizungumza maneno ambayo mpaka leo nakaa na kuyafikiria ni kiongozi wa namna gani. Alisema, nyinyi kwani mkiwadhulumu hawa wananchi, mkiwafanyia mabaya pesa zao mkadhulumu, kwani mimi nakosa nini? Umesikia ya maneno? Anauliza, kwani mimi nitakosa nini? Kama hela nitapata, urais wangu upo, mamlaka yangu yapo, kwani mkiwadhulumu hao mimi nitakosa nini?
Lakini akajibu hapo hapo, sina ninachokosa isipokuwa Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, kwa nini ulipata uongozi ukaacha wanyonge wanaonewa? Maneno hayo alisema, mimi namuogopa Mungu ataniuliza kwa nini nilikubali kuwaongoza watu alafu hao watu wakawa wanawaonewa na mimi mamlaka ya kuzuia nayo, lakini nikawa nimetulia tu. Kwa nini? Tukimzungumzia Mama Samia juzi alitoa speech yake, alisema kuna watu wanatekwa, wanauawa, wanafanyaje, lakini jeshi la polisi jaribuni kudhibiti haya mambo yasitokee. Na kweli tunatekwa kweli, sio masiara. Na kweli tunauawa kweli, sio masiara. Ndio maana mimi habari za siasa usiniambie kabisa, sitaki. Niache na familia yangu, nitafute ugali wa familia yangu mimi. Siri mpaka nije kusema kwa Abu Jadawi, mshaniteka wanangu watakula nini, si watakufilia mbali. Siri mpaka nikauze nyanya. Kwa hiyo hatufurahii haya mambo yanayoendelea, hatuyapendi, hatuyataki. Na namuomba Abu Jadawi siku ya dua hiyo kubwa hiyo, wallahi tutie nia, kila anayefanya mambo haya Mungu amdhihirishe na ampe kazi mbaya ya kufanya. Sasa hivi si afadhali, nyuma kulipopita ndo kulikuwa balaa. Nimeshakamatwa Msumbiji. Sasa nimeshaekwa ndani Msumbiji siku 30, gereza la kijeshi la kigaidi la Mueda. Kutoka na kwenda kufanya debate na Mpula, Waislamu na Wakristo. Safari ilikuwa ya Dr. Sule. Sule anaandaa safari, kesho yake anapata safari ya Zanzibar. Ananiambia mdogo wangu, chukua kundi nenda. Tunapitia Newala, tunafuka na Matili pale, tunashikwa pale, tunakamatwa tu, watu wanaanza kutuzingira. Kila tunapozidi kukaa na watu wanajaa, wanatuambia nyinyi magaidi mmetua na safari mmekuja tena kutua. Tunawaambia si Waislamu tunaenda na Mpula. Akasema hakuna mwenye panga, mwenye shoka, yani walijaa watu nyi wachache. Tukasema leo maisha ndio yameishia hapa. Tukasema leo maisha ndio yameishia hapa. Wakatupeleka mpaka kwenye banda fulani hivi, tukaingia ndani, wakawa wanatusemesha mule, lakini wananchi nje wamejaa, wanatoa amri, wanasema tunatoa dakika 10, kama hamtaki kuwatoa na hiki kibanda tunapiga moto. Nakumbuka mwenzangu mmoja Hamidu alishikwa na kiu akaomba maji. Na basi naombeni na maji ya kunywa subutu. Akatoka mmoja, msiwape hao wanayayuka hao. Sisi tukinywa maji tunayayuka. Mara defender ya polisi ikafika. Kufika wakagombana, tukachukuliwa tukarudishwa na Matili. Na Matili pale saa 4 ya usiku tukala pingu, tukapigwa vitambaa vyeusi usoni. Alafu napigwa kwenye gari defender, mkono huu pingu, mkono huu pingu, safari ya kwenda gereza kuu la kigaidi la Mueda. Dini mimi nimeipatia tabu hii. Mimi nikikuona wewe dini unachezea chezea na kutazama. Tumetolewa pale saa 4 usiku tunakwenda Mueda, gereza la kijeshi la kigaidi Mueda. Walifika jamaa polini wale wakasimamisha gari. Alafu wakatuambia mashehe, mkifa mnaenda Firdausi peponi eh? Wote itikia. Kila mtu alikaa kimya. Wacheza na kufa ni. Sifanye masiala kwenye kufa, hakuna mtu anayependa kufa.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Joseph alikuwa anatoka Dar es Salaam anakwenda Iringa na mke wake wana gari ndogo. Wakafika Mikumi pale kipindiko anapolapola pale. Wale jamaa kufika Mikumi pale majambazi wakawaingilia wakawaibia kila kitu. Alafu jambazi mmoja akakaa kwa mbali, mkubwa yule. Akamwambia, bwana mkubwa, tumemaliza huku. Hamjamaliza nini? Waueni hao. Wanaweza wakatujua hao.
Wakati wanataka kuuawa yule mwanamke, jambazi mkubwa akasema, msiwaue kwanza, waulizeni majina.
Akaulizwa mwanamke, wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Debora. Jambazi akawa hajasikia vizuri, akasema
anaitwa nani?
Wakamwambia Debora, msimuue. Debora jina la mamangu mzazi. Mkimuua unaona kama mnamuua mamangu mzazi vile. Angalia ile nafsi inavyoingia. Kama mnamuua mamangu mzazi, msimuue, mwacheni huyo. Akachukuliwa akaekwa pembeni, ngoma ikawa kwa yule mwanamume.
Na huyo mwanamume anaitwa nani?
Akaulizwa, na yeye mwanamume unaitwa nani? Akasema kiukweli mimi naitwa Joseph, lakini kule kazini wanapenda sana kuniita Debora mimi. Unaona kufa kulivyokuwa vikubaya. Yaani mtu baada ya kuona Debora kasamehewa, naye kaona bora ajite Debora. Masha kuja na hujaelewa.
Ajiita Debora. Baada kuna huyu kanusulika kwa sababu kaitwa Debora. Basi wakatushusha pale. Alafu mmoja akasema waueni kwa umri wao.
Sasa pale mdogo ndo nilikuwa mie. Mkubwa anaitwa Hamidu Mbogo, nikafuata mie. Akaulizwa, Hamidu, una miaka mingapi? Akasema 47. Tukasikia yaani si tumefungwa tuone. Kuna mwenzetu kashafanyaje wewe? Shaondoka. Sasa akafuata yule mwenzangu ambaye mkubwa kushinda mimi. Akaulizwa una miaka mingapi? Akasema 7. Eti nianze kupigwa mimi kwanza kuwafuata yeye. Unajua wale askari wenyewe walicheka. Nikasema wajinga wakinifuata mimi nitaambia nimeacha kunyonya jana. Kumbe walikuwa wanatutisha.
Tukatoka pale moja kwa moja tukaingia mpaka gerezani. Wallahi angalia huu mwili huu, lakini ile gereza linaweza ukatoka hapa sijui Mwanza karibia yote hii ndio gereza kubwa la kiwanajeshi la kigaidi.
Basi huu mwili wangu mimi nashuka, wamenitia pingu, alafu pale wamejaa wanajeshi, kila mtu ana bunduki lake. Mimi najiuliza ndo mimi au vipi? Tunashuka pale, pingu inatolewa, tunaikwa chini, tunafungua pingu tena, tunaingizwa gerezani, tumekula pingu. Tulikaa siku 29 kwa 30. Mambo tuliyokutana nayo huko si ndio utajua kumbe walifanywa hivi.
Sasa wale jamaa wanampula waletualika wakaona mbona hawafiki, wakachukua gari masaa 6 wakaja, wakaambiwa wako sehemu fulani. Walipofika pale nao wakaekwa ndani siku 3.
Afu wakaambiwa mabwana wapo hapa. Wakatolewa wakaenda kwa Meya Mocímboa Muislamu. Kuna rafiki yetu Meya Mocímboa anaitwa Muislamu, akatoa wanajeshi watatu. Wale wanajeshi waje pale gerezani watutazame. Wallahi wa billahi wa taalahi, hajafika mwanajeshi hata mmoja, wote waliuawa njiani. Wale jamaa wakaenda zao na Mpula wakapumzika, wageni wetu wakasema hilo jambo limeisha.
Sisi tunaenda kuhojiana. Mahojiano mimi ndio kiongozi nafanya nao.
Wananiambia kwa nini umekuja Msumbiji? Nikamwambia mimi nimekuja kwa sababu ya kutangaza Mungu. Je, haufahamu Msumbiji kwamba hakuna amani? Nikamwambia mimi kwa imani yangu ya kumtangaza Mungu kwa mujibu wa Ayubu 22:21,
mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani haipatikani sharti watu kwanza wamjue Mungu. Nikawauliza, nani anaruhusu kujua mimi niwe na amani Msumbiji? Wakasema jeshi la Msumbiji. Nikatoa barua ya kwanza ya askari ya jeshi hapa, wananiruhusu kuingia Msumbiji.
Nikatoa barua ya mwaliko hii hapa. Nikatoa barua ya muhadhara hii hapa.
Vyote nikawa navyo hivi hapa, mnasemaje? Sema rudi tena ndani. Wale jamaa kumbe kule kutokwenda kwa Dr. Sule Msumbiji kukawa na manufaa. Kwa nini? Wakapiga simu kwa Sule kumwambia, bwana, kuna jambo vijana wamefanywa 1 2 3, tunafanyaje? Pale sasa ndio habari zikazagaa. Watu wakasema pakafanywa hivi. Mwisho wa siku Tanzania sasa tuna siku 30 ndani. Wakapiga simu Msumbiji, mmewakamata mashehe watatu, tunaomba mturudishie. Unakwenda asubuhi kujisaidia, alfajiri saa 10 ndo unaenda kukoga. Unajisaidia kama hapa mtu kakaa na bunduki hapa, kakaa na bunduki hapa na pale, mavi atatoka. Wewe unaweza kujisaidia? Yaani mtu anakutazama na bunduki hivi utajisaidia? Asubutu.
Mahojiano mpaka siku ya mwisho, siku ya Jumapili, tunaona wanajeshi wameingia mule ndani sana.
Tumefungiwa. Anakuja dada mmoja anasema wale mashehe kutoka Tanzania wako wapi? Sisi hapa. Chukueni sabuni mkaoge. Leo kuoga na sabuni? Imekuwaje leo, mbona sielewi elewi? Tukatoka chakula tukala, badilisheni nguo tukabadilisha. Tukaambiwa mnarudi Tanzania. Tukasujudu, lakini nikawaambia wenzangu urudishwaji huu Tanzania bado kimeumana. Wakaniambia hakuna, nikamwambia twendeni mtanijua mimi. Basi makomando mbele, makombano nyuma, sisi tuko katikati. Tunatoka Mueda mpaka Newala. Tunafika Newala, makabidhiano ya Tanzania na Msumbiji, tunakula pingu tena. Ndani Newala asubuhi. Asubuhi Newala, gari la jeshi Mtwara. Mtwara tulikaa siku 28 ndani. Tunahojiana tu. Tunahojiana tu.
Tunatolewa Mtwara tunakuja Dar es Salaam. Dar es Salaam wanatupeleka Chang'ombe. Tunaenda kuripoti, kuna siku Chang'ombe tunazuiliwa, tunakamatwa, tunapelekwa Tazara.
Ndo tunafanya mahojiano, tunatokea Tazara. Wewe dini umeifanyia nini? Dini yako kuandaa maulidi mfungo 6 mpaka mfungo 6. Mnashindana maulidi mashehe wa Tanzania, huyu ngamia 5, huyu ngamia 6, huyu kilo 700, huyu kilo 1000, ndo nini sasa? Ushatuja ngamia 5 ndo nini?
Tukae chini tutengeneze dini. Dini inapotea kwa nguvu. Leo dini iko mjini, ukisogea kijijini huko balaa, unaogopa? Naogopa.
Watu hawajui dini she. Simamisha watu wakuulize nguzo za Kiislamu ni ngapi, utacheka. Kama hajakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Ukisimuliwa vitu vingine mpaka unashangaa. Pale Dar es Salaam kuna mtu alikuja kuswali pale. Mimi kila nikimwangalia, mbona huyu kama sio Muislamu. Tukamkusanyikia, wewe Muislamu, mwezi wa Ramadhani, tukajua ukafuata futari. Wewe Muislamu, mimi Muislamu kabisa. Wewe Muislamu, mimi Muislamu kabisa. Tukamwambia sasa hivi tumeswali swala inaitwa magharibi. Baada yake inafuata swala gani? Akasema itakuwa mashariki. Sasa kuna swala inaitwa mashariki.
Tena hana wasiwasi, itakuwa mashariki tu hiyo.
Sasa ile siku ya Kiyama, wakati tumekusanywa katika uwanja mmoja, Mungu anajalia tutakusanywa tukiwa uchi.
Baba, uchi tena pekupeku. Wala upate nafasi ya kumtazama mwenzio. Wewe una jambo lako utaruhusu, utakubali umtazame mwenzio? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Kila mtu ana jambo lake siku hiyo, hakuna kutazamana. Siku nzito hiyo, siku ngumu.
Hapo ndipo yatakuja makundi mawili sasa. Kundi la kwanza litapewa daftari kwa mkono wa kulia na kundi la pili litapewa daftari kwa mkono wa kushoto.
Muombeni Mwenyezi Mungu madaftari yetu tupewe kwa mkono wa kulia. Sio amina, tuna ibada inahitajika kweli kweli ili tupewe mkono wa kulia. Kwa mkono wa kulia utalitazama daftari lako, kisha litakwambia we mtu wa peponi umemaliza.
Utasahau kwamba kila mtu ana daftari lake, utatamani wale watu wote waje kusoma daftari lako.
Utawaambia ha umuqra'u kitabia, jamani achaneni na madaftari yenu, njooni msome daftari langu hili. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua kwamba kuna siku nitakutana na hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin, atakuwa katika maisha bora kule peponi. Peponi kuna raha. Unafikiri peponi raha? Kuna mama mmoja hataki kuswali, bibi kabisa. Tunaambia wewe bibi, umri ushaenda huo, fanya ibada tukutane peponi. Akasema ye, mie ibada sifanyi, niko tayari kwenda motoni. We bibi, mbona unakufuru maneno yako? Sikufuru chochote, niko tayari kwenda motoni. Na nyinyi watu wa peponi nyie, nitawafanyia kitu hamtosahau maisha yenu yote. Yale maneno unajua, tukastuka, wote tufanya nini sisi? Sisi tuko peponi tunajilia vyetu, wewe utatufanya nini? Nikasema peponi kule si mtaomba mahindi mabichi? Tukamwambia ndio. Moto mtapata wapi? Sasa mkija kule kuniomba moto mimi sitoi. Pia mimi niingie peponi niombe mahindi mabichi, mimi naumwa. Eti atatukomesha kule, atakuwa atoi moto.
Lakini wapo watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Wakishapewa ile daftari kwa mkono wa kushoto, watatazama,
alafu watakuta dhambi moja ndogo inawafanya waende motoni ya zinaa. Sasa ataanza kuzunguka Bwana Juma kwenye uwanja siku ya Kiyama, anakwenda huku anarudi huku, anakwenda huku anarudi huku, anatafuta mtu amwambie, Juma vipi, mbona hatukuelewi? Huku anajisonya. Mungu atamuuliza, Juma vipi, mbona unajisonya sonya kitu gani? Atasema, ya Rabbi, ile dhambi ile pale sikumbuki wala sielewi, nimesingiziwa. Innal insani, desturi ya mwanadamu kuwa mkanushaji, mkanushaji, hata kama anajua kafanya, lakini atakataa.
Mungu atamuuliza, sio wewe?
Kaambia sio mie, nimesingiziwa ile. Na Mungu azulumu walau fatila.
Tutaambiwa tazameni yauma tubla sarai, tazameni mbele.
Tutatazama mbele, Mungu atatuletea bonge la kompyuta. Alafu Bwana Juma tutakuwa tunakuona toka unazaliwa. Naulizwa, sio wewe yule? Ndio mie. Utakwenda mpaka balighi yako, sio wewe yule? Mie. Itafika mahala mpaka unainua simu unaanza kumtia mistari mtoto wa watu. Wewe Mwajuma, wewe mimi silali, nikilala na kuota wewe. Sasa unaotaje bila kulala bwege? Nikinywa maji na kuona kwenye class. Kuna watu shehe wanajua mistari. Wakipiga mistari shehe uchomoki.
Na usione vijana hivyo wanachati chati ukajua eti wanafanya mawaidha. Muongo, wako Facebook wanatafuta mtoto mzuri wa adife. Mimi alimkuta shehe wangu mmoja ana esti yake, tunatoka Morogoro tunakuja Dar es Salaam. Sasa kwenye Facebook profile ile akaeka picha ya mke wake ana miaka 25, mzuri, ndo akampenda mwenyewe akamweka. Vijana wakaona, walipoona wakatia mistari, mambo mrembo. Sasa mbona huyu ananiita mrembo vipi? Nikamwambia picha hiyo. Hiyo picha. Kwa hiyo nikamwambia tujifunze leo. Tufanyeje? Mwambie poa. Akamwambia poa. Dakika 5 message. Hivi Mungu kashawahi kuumba mtoto mzuri kama wewe? Sasa huyu ananitukana, akamwambia tulia bwana tusome. Mwambie wewe unaonaje? Akamwambia kwani wewe unaonaje? Jamaa akajibu wallahi wewe mzuri kushinda malaika. Nikamwambia mwambie asante. Akamwambia asante. Dakika 5 message, umeolewa? Angalia mtu alipotokea hapo, umeolewa? Nikamwambia sasa maliza kesi hapo. Mwambie nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Kaambia mimi nimeolewa na mume wangu nampenda kweli kweli. Jamaa alikajibu hata nikiwa wa pembeni hamna shida. Sasa kule malori tena mimi naendesha, share na chati. Mimi naendesha, share mpaka tunakaribia Chalinze. Namuuliza shehe, mbona unipi mrejesho? Akaniambia nakaribia kukubali. Yaani ile mistari inapotoka anasema mimi nakaribia kukubali. Nikamwambia toa, utakubali kweli wewe. Sasa mpaka unapiga simu unamwambia tukutane sehemu fulani Mwanza mjini najulikana, mpaka unafika pale tunakuona, unaingia loji tunakuona. Wakati unaanza kile kitendo sasa, Mungu anajalia ule mshale unagoma kuondoka, unafanya ta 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 ta. Mungu anakuuliza sio wewe yule? Na hapo unatoka unamwambia Mungu, umenifananisha duniani, umetuumba wawili wawili. Hapo ndo al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Mungu sasa domo analifunga, mikono inasema, viungo vinasema, vitu vyako vinaanza kusema. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atufishe ameturidhia kuingia katika pepo yake. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujaliwe tuwe tunapenda dini yake. Katika sisi hapa nani hajawahi kufiwa? Nani anasema hajawahi kufiwa? Sisi tunapata dua duniani. Sisi tunapata dua duniani. Hizi tunavyokuja hapa, nastaghfirullah, nastaghfirullah min kulli dhambi tubna ila Allah. Yani tunamuomba Mwenyezi Mungu tusamehe, Mwenyezi Mungu tusamehe. Vipi wazazi wetu waliokuwa makaburini anawaombea nani? Wapo watu hapa mnaishi kwenye majumba ya baba zenu na mama zenu wametangulia. Wapo watu hapa mnafanya vibiashara vya baba zenu na mama zenu waliotangulia. Wao saizi wako katika mwana wa ndani. Nini umebeba cha kumpelekea mzazi wako akiwa kaburini? Nini umebeba?
Na wewe siku ukiondoka, na wewe umebeba nini cha kwenda nacho katika mwana wa ndani? Kitu gani unacho? Swala uswali, dini utaki, dhulma wewe, muongo wewe, shida ya dini utaki, watoto wa zinaa umewajaza kibao nyumbani kwako, huna chochote utachokibeba cha kwenda nacho kaburini.
Wazee zangu, tukidondoka leo tunacho cha kwenda nacho kaburini? Msikiti hujajenga wala madrasa wala tofali moja. Mi bwana mkweli, mkikasirika shauri yenu, lakini acheni nikwambie. Mpango baba yako kafa, haswali, hatoi sadaka, hatoi zaka, hana habari ya dini. Umenita mimi shehe nije kumsomea itima, mimi wali na nyama siachi. Wallahi nakwambia siachi. Tena nitakwambia kwa shehe, weka vitu vilivyonona pale. Na wanafunzi wangu tukifika aya zetu tatu tu, fala swadaka wala swalla. Ili jamaa tunalisomea halijawahi kutoa sadaka wala halijawahi kuswali.
Walakin kadhaba watawalla, lakini lilikuwa liongo tena alipendi dini kweli kweli.
Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno, napiga mpunga na babako motoni anakwenda. Hitima ili ikufae. Sikilizeni ya maneno yarudia. Hitima ili ikufae na wewe ufanyeje? Ujifae.
Tumeelewana Waislamu? Hitima ili ikufae na wewe ufanyeje? Ujifae. Sasa wewe nyumbani kwako ufagii, kuna mtu atakufagilia? Waislamu, kuna mtu atakufagilia? Watu wamekuwa wabishi kufuru. Tazameni leo timu za mipira, chukueni mifano Yanga, Simba, wanaongozwa na Waislamu. Ukija Yanga utamtaja sijui Eli, sijui utamtaja GSM, utawataja wale watoto kina Ali Kamwe sijui. Ukija Simba utawataja wale kina sijui nani, viongozi wao, utamtaja msemaji wao Ahmed Ally. Waislamu sio Waislamu? Nauliza, Waislamu sio Waislamu? Lakini wako tayari kuacha dini ya Mungu, wakaendekeza kamari, wakatengeneza jezi Sport Pesa, sijui Betway, sijui Betting.
Yani wanamwambia Mungu, we umetuumba, umetuambia kamari haramu, lakini si tunakwambia kwa sababu ya upuuzi wa mpira, sizo kamari tunazivaa, tunatembea kifua mbele na utuambii kitu, na hela unawapa. Simba wamefanya dua yao juzi, eti kwenye mpira wanafanya dua. Juzi nimeona wamefanya dua, wanataka timu yao iende vizuri, alafu katikati ya dua limetokea shabiki moja linagawa chakula, lina kamari hapa, linamwambia Mungu, dua tunaomba na kamari tunavaa na utuambii kitu. Sasa nakwambieni kwa kitendo hiko mnachofanya Simba na mikamari yenu, alafu mnaenda kumwomba Mungu kumfanyia dhihaka, wakati Mungu hataki habari ya kamari. Mnaomba dua, mnashirikisha na mikamari yenu, na kamari ni uchafu katika matendo ya shetani. Mwaka huu hamtofanya vizuri, mtadondoka tena, labda muombe Mungu tena vizuri. Hata ukikasirika utanifanyia nini? Utanifanya nini? Kuniroga uwezi, dua mimi najua. Nawaambia kweli, huwezi kumshirikisha Mungu kwa ujinga ujinga kama ule.
Sasa leo ukifanya masiara mpaka msikitini watu wanakuja na Sport Pesa, au unaogopa mashehe? Wanavaa kamari. Yaani hawana, wallahi wa billahi wa tallahi,
anayevaa kamari kamuuzi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anasema ni matendo ya shetani kabisa. Hitima ikufae na wewe jifae. Nikupeni mfano hapa, tuombe dua, tuseme inshallah. Wewe unamiliki simu yako Airtel, Halotel, Zantel, sijui Tigo, Yasi, lakini mwanamume wewe toka usajili laini yako hupigi, hupigiwi, hutumii hela, hutumii message. Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Baada ya miezi mitatu inafanyaje? Haya, miezi mitatu imepita, Sheikh Abu Jadawi ndo anakumbuka, ngoja nimtumie muumini wangu kila kinne hiki cha sikukuu. Kila akijaribu kutuma anaambiwa hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje hiyo? Mzigo hauendi, imefungwa. Na wewe Uislamu ndio laini yako. Mwanamume wewe toka usajili laini yako ya Uislamu upige, manake uswali, utumie hela, utoi sadaka, utii vocha, umekaa tu na laini yako mpaka unakufa. Ile siku ya kufa tunachukua juzu, tunasoma Qur'ani, ya Rabbi thawabu mpelekee mtu fulani. Mungu anatuambia hiyo laini mnayojaribu kutuma thawabu imefanyaje hiyo? Imefungwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa active duniani.
Sasa duniani hapa pa kufanya ibada ili tukaishi huko. Leo tuna wazazi wetu wako makaburini, tunawafanyia nini? Sadaka tijaria ndiyo jambo bora la kuwahami kaburini. Saa hizi wanakaa wanatuangalia, wale mabwana wakubwa tulioacha duniani wanatufanyia nini na sisi maisha yetu yawe mepesi?
Na kuna watu hawamfanikiwi kwa sababu mmedharau baba zenu na mama zenu walioko makaburini. Kuna mejitu hapa ina mwaka wa tatu hata kumkumbuka babake mpaka jina kabisa. Akiuliza, si unamkumbuka mzee, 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 yani anashindwa hata jina la babake alijui alikuwa anaitwa nani. Huyo mama ndo kabisa.
Watu wao wapo duniani. Sheikh Abu Jadal, kuna watu wawili walikuwa wanazungumza, mmoja mambo yake mazuri, mwingine mabaya. Yule mambo mazuri anamuuliza, wewe kwani ufanikiwi unamuomba nani wewe? Mpaka ufanikiwi, dua lako alijibiwi, unamuomba nani? Jamaa akamwambia, kwani wewe unafanikiwa unamuomba nani mpaka mambo yako yamekuwa mazuri? Jamaa akasema, mimi namuomba yule Wakristo wanamuomba Jumapili sana, alafu Waislamu siku ya Ijumaa wanamuomba sana, anaitwa nani yule? Nani yule? Jamaa anamwambia Mungu, wewe huyo huyo Mungu huyo. Sasa yeye kweli hata Mungu kweli hamjui kweli? Sasa mimi nataka Jumapili ya leo tusemeni inshallah.